Dana, nafikiri wanasema ni kutoka Texas Marekani au Chicago, if I'm not wrong, Chicago. Mabango yapo mengi, yapo hapa mjini mengi, lakini yalikuwa ukiwa ukifika Dodoma pale utaona kwenye roundabout, kule Shinyanga ukiwa unapita utayaona mengi tu. Nafikiri anafanya kazi ya Injili, lakini kabla ya Injili kuna vitu vimekuwa vimetangulia. Sasa vilivyotangulia, huyu bwana mimi hapa hapa mkoani alikuja ofisini kwangu Dr. nani huyu Mchungaji Rashid. Mchungaji Rashid alipokuja ofisini alinipa huu mpira. Akaniambia, mkuu, kuna container kadhaa zinatoka bandarini ya misaada, nataka kuja kugawa kwa mashuleni hapa hapa Tabora. Sample ni hii hapa. Kwa tutaomba siku hiyo uwe mgeni rasmi kwenye ugawaji. Mchungaji Rashid nikamjibu simple tu, nikamwambia wataalamu wangu wakijiridhisha na vyombo, mimi sina neno. Sasa kweli vyombo vya uchunguzi vinafanya kazi kubwa kubwa sana, na intelijensia yetu zote zipo vizuri sana. Kwa hatimaye wakawa na dauti na aina ya mpira na vipeperushi vya namna hii, wakawa na dauti ya rangi, alama zilizopo kwenye huu mpira, lakini na rangi zilizopo kwenye vipeperushi hivi. Sasa wakishaweka dauti, manake wana extend uchunguzi. Hizo container nafikiri tayari zilishatolewa bandarini zikawa zimefika hapa. Wakawa hao mabwana walienda kuomba kibali kwa mkurugenzi wa manispaa ili waweze kugawa. Mkurugenzi aliwaambia, ili muweze kugawa vifaa vya namna hiyo mashuleni lazima tuwe na barua kutoka kwa katibu mkuu TAMISEMI. Sasa maana yake ilibidi waende TAMISEMI ili wapewe barua ili tuelekeze sisi mamlaka tuliopo hapa tuwaruhusu na tuwasimamie wagawe. Lakini unfortunately hawakufanya hivyo, wakazunguka zunguka hapa wakapata barua, lakini kwa usimamizi na kwa uchunguzi ukiwa unaendelea, wakagawa, wakafanikiwa kugawa shule 55 hapa manispaa hii mipira kwa watoto wa mashule hayo waliopita sekondari na msingi na sekondari. Lakini baadaye kwa sababu vyombo vinaendelea kufanyia kazi, wakasema hili jambo si jema, alama hizi tunazioanisha na alama ambazo sio za kimaadili, ambayo maadili yetu ya Watanzania sisi hatukubaliani nazo. Kwa tukaamua mipira yote na vipeperushi vyote ambavyo wamepewa watoto vikusanywe, ambayo kazi hiyo imefanyika. Na tumemuita mchungaji ambaye ni mwenyeji na askofu mwenyeji aje atupe maelezo kwenye kamati ya ulinzi na usalama, tukiwa pamoja na wakuu wa wilaya na wataalamu tulionao hapa. Bahati mbaya sana, wachungaji wetu hawa tunaishi nao vizuri sana sana. Mchungaji Rashidi anasema hakuwa ameelewa wala kutambua chochote kuhusiana na alama zilizopo hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona wao wamepokea mgeni wa kanisa, anataka kufanya uinjilishaji basi, lakini kilichopo ndani yake wao sio konsani yao, na ni kweli hawajui chochote. Na hata Askofu Shani ametuambia hapa kwenye kamati kwamba hakuwa anajua ABC zozote kuhusiana na rangi zilizopo katika mpira huo na hivyo vipeperushi. Lakini pia tunazo taratibu kwamba chochote, miongozo tulionayo ni kwamba chochote ambacho kinatakiwa kugaiwa mashuleni lazima tupate idhini ya mamlaka ya serikali za mitaa, kwa maana TAMISEMI, tupate barua ya katibu mkuu inayotuelekeza kwamba tuassist, lakini na miongozo ile inatuambia kwamba pamoja na kupata barua kutoka kwa katibu mkuu Wizara ya TAMISEMI, Lazima pia na sisi tujiridhishe kwa wataalamu tulionao. Tusipokee barua tu alafu tukawaambia nendeni mkagawe. Kwa ndicho kilichofanyika, wataalamu wetu wakagundua alama hizi. Lakini pili, haturuhusiwi kwenda kufanya shughuli ya injili mashuleni. Watoto wa shule wote wapo chini ya wazazi. Na madhehebu tofauti tofauti. Mara nyingi kwa namna sisi wote wazazi, manake kama mimi ni Mkatoliki automatically tu watoto nao watakuwa hivyo. Kama mimi ni Muislamu automatically na watoto watakuwa hivyo. Kwa ukiruhusu wainjilishaji kwenda shuleni kukusanya watoto na kuwaambia hicho wanachowaambia na kuwapa zawadi za namna hii, hiyo haturuhusiwi na hatuwezi kuruhusu. Kwa ndio maana zawadi zote au misaada yote ya namna hii iliyokuwa imegaiwa tumekusanya vyote. Vyombo vitaendelea na uchunguzi mpaka hapo baadaye wakijiridhisha waseme kwamba haina shida, basi hatutakuwa na tatizo.